Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Jeshi la Uganda la kubali kushirikiana na lile la DRC kudumisha amani kwenye mpaka kati ya nchi hizo mbili. Rais wa Kenya atangaza masharti mapya ya kukabiliana na wimbi la tatu la maambukizi ya korona. Na serikali ya Ethiopia yatangaza usitishwaji wa mashambulizi kwenye jimbo la Tigray. Nam ni Jumanne tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021. Karibu kwa matangazo ya Duniani Leo ambapo kama ilivyo kawaida tutaungana pia na waandishi wetu kwa ripoti mbalimbali kutoka kote duniani. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Jeshi la Uganda la UPDF pamoja na lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la FARDC wamekubaliana kushirikiana kwa ajili ya kudumisha usalama katika eneo la Beni na Ituri kaskazini mashariki mwa Kongo, ambako waasi wanashukiwa kuwa wa ADF wamekuwa wakiwanyanyasa wakazi kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na kuteketeza vijiji. Jeshi la Uganda limekubali kudumisha usalama kwenye mipaka ya nchi hizo, hasa eneo la Beni. Makubaliano hayo yamefikiwa mjini Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, na hayo yamejiri baada ya Rais Yoweri Museveni wa Uganda na mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi kukutana hivi karibuni na kukubaliana kuhusu ushirikiano kati ya nchi hizo mbili na kuzindua ujenzi wa barabara kutoka Uganda hadi Butembo.
Kufuatana na hii mapatano ya CIRGL, yani accord cadre ya Addis Abeba, inaweza kuwa moja ya kusema ushirikiano kati ya nchi yetu na hiyo ya Uganda iwabebe Waganda kutokuleta msaada kwa mtu yeyote ambaye anaweza akafanya maafa, mauaji katika nchi yetu na akakimbilia huko nchi ya Uganda, ama kupata msaada kama vile ya silaha ama ya vyombo vingine vya jeshi kwa kupiganisha Wakongomani ambao wanateketezwa sasa miaka mingi inapita.
Jeshi la Kongo FARDC limekuwa likikabiliana na waasi wa ADF kwa muda mrefu, na waasi hao wamekuwa wakifanya mashambulizi na kuwaua raia. Rais Tshisekedi amesema kwamba safari hii ataangamiza uasi katika eneo hilo. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameongeza muda wa masharti yaliyokuwa yamewekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona kwa siku nyingine 60. Akilihutubia taifa kutoka ikulu mjini Nairobi hii leo, Kenyatta amesema marufuku ya kutoka nje usiku kuanzia saa 1 jioni hadi saa 10 asubuhi katika kaunti 13 ambazo zimerekodi viwango vya juu vya maambukizi ya korona itaendelea kutekelezwa. Nyingi za kaunti hizo ziko magharibi mwa taifa hilo. Kenyatta aidha amesema katika maeneo mengine ya nchi marufuku ya kutoka nje kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi itaendelea kutekelezwa kwa siku zingine 60. Masharti hayo yanajiri huku wimbi la tatu la korona likiendelea kuathiri nchi nyingi za Afrika Mashariki na Kati zikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, DRC na Tanzania. Wakati huo huo, tukisalia katika nchi hiyo Afrika Mashariki, mahakama ya rufaa ya taifa hilo imeanza kusikiliza kesi inayoelezewa na wachambuzi kama yenye umuhimu mkubwa kwa mustakabali wa kisiasa wa nchi hiyo, iliyowasilishwa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu ambao ulisimamisha msukumo wa marekebisho ya katiba kupitia mpango maarufu kama BBI. Jopo la majaji 7 lilianza kusikiliza kesi hiyo hii leo asubuhi na itaendelea kwa siku 5 na baadaye litaamua iwapo nchi hiyo itafanya kura ya maoni ya kuifanya katiba marekebisho. Washirika hao wawili wa mpango wa maridhiano maarufu kama Handshake wamekuwa wakipigia upatu mchakato huo, wakisisitiza kwamba ni njia ya kupunguza au kuunganisha, kuimarisha mustakabali wa amani nchini humo. Mahakama Kuu ilitoa maamuzi kwamba mchakato huo ulikiuka katiba. Wawili hao wanawakilishwa na mawakili 6. Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC pia imejumuishwa kwenye rufaa hiyo. Jopo hilo la mahakama ya rufaa linaongozwa na Jaji Daniel Musinga. Kwingineko, serikali ya Ethiopia imetangaza sitisho la mapigano la upande wake katika jimbo la kaskazini la taifa hilo Tigray, wakati watawala wa zamani wa jimbo hilo wakitangaza kwamba wameuteka tena ama wamechukua udhibiti wa mji mkuu wa jimbo hilo Mekele. Matukio hayo yamesababisha sherehe na furaha katika mji huo mkuu, wakati jimbo zima hilo likikabiliwa na hali mbaya ya njaa. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi.
Baada ya karibu miezi 8 ya mapigano, mkuu wa utawala wa mpito aliyeteuliwa na serikali kuu ya Ethiopia, Abraham Belay, alitangaza jana usiku usitishaji kamili wa mapigano ili kuruhusu kuwasilishwa kwa misaada ya dharura kwa maelfu ya wakazi wanaokabiliwa na njaa katika jimbo hilo.
ህዝቡ ፋታ አግኝቶ የመፍትሄው አካል የሚሆንበትን እድል ህዝቡ ፋታ አግኝቶ የመፍትሄው አካል የሚሆንበትን እድል ለማመቻቸት እንዲቻል
Tunaomba kwa niaba ya watu wa Tigray na wale wote wapenda amani kwamba serikali kuu inatangaza usitishaji mapigano kwa misingi ya kibinadamu kwa lengo la kuzuia uharibifu mkubwa zaidi, ili wananchi waweze kupumua na kwa sehemu ya kupatikana suluhisho.
ሰብአዊነትን መሰረት ያደረገ ተጨማሪ ጉዳት በማያስከትል የተኩስ አቁም በትግራይና በመላው ሰላም ወዳድ ህዝብ እንጠይቃለን።
Tangazo hilo lilitolewa wakati watawala wa zamani wanaojiita hivi sasa kikosi cha kulinda Tigray TDF kutangaza kwamba wamechukua udhibiti wa mji wa Mekele wiki moja baada ya kuanzisha mashambulio makali wa kuuteka mji huo. Wakazi wa mji huo wanaripoti kushuhudia wapiganaji wa waasi katika mji huo kwa mara ya kwanza tangu kuondolewa mwezi Novemba na wanajeshi wa Ethiopia. Kumekuwa na sherehe katika sehemu mbalimbali za mji mkuu huo wa Tigray kufuatia matukio hayo ya hiyo jana. Wapiganaji wa TDF hawakutoa taarifa yote kuhusu usitishaji mapigano uliotangazwa na serikali ya Addis Ababa. Belay anasema usitishaji umetangazwa kwa ajili pia ya kuruhusu wakulima kuanza kupanda mbegu kwa wakati.
ሰብአዊ እርዳታውም በትክክል ለማድረስ ወደሚፈለገው ቦታ፣ እርሻውንም እንዳያመልጥ ለማድረግ፣ የተፈናቀለውንም ተረጋግቶ ወደ የቤቱ እንዲመለስ ለማድረግ ተጨማሪ የፖለቲካ
Ili misaada ya dharura iweze kuwafikia wanaohitaji zaidi bila ya matatizo, na kwa msimu wa kilimo kuweza kuanza kwa wakati unaofaa, na pia waliokoseshwa makazi kuweza kurudi nyumbani.
ያስፈልጋል የሚል በተደጋጋሚ።
Afisa wa Umoja wa Mataifa anathibitisha kukimbia kwa wanajeshi wa serikali wakionekana wamebomoa vituo vya mawasiliano na kuondoka pia kwa maafisa wa utawala wa mpito. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema amezungumza na Waziri Mkuu Abiy Ahmed na kwamba ana matumaini usitishaji uhasama utatekelezwa kwa dhati. Uingereza, Marekani na Ireland zimeitisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama kusikilizwa hadharani juu ya swala la Tigray ambao huenda ukafanyika siku ya Ijumaa kulingana na wanadiplomasia. Baraza la Usalama halijafanikiwa kufanya kikao cha hadhara cha Tigray tangu mzozo kuanza mwaka jana, kwa sababu mataifa mengi ya Afrika, Russia na China na mataifa mengine zimekuwa zikichukulia mzozo huo kuwa ni swala la ndani la Ethiopia. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Bila shaka ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa karibu. Shukran sana Abdu Shakur Abud. Tuteremke mpaka kusini mwa Afrika. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amehukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani kwa kudharau mahakama. Zuma hakuwepo mahakamani wakati wa uamuzi huo na ameamriwa ajikabidhi ndani ya siku 5 kwa kituo cha polisi katika mji anakoishi wa Nkandla ulio kwenye jimbo la kati la KwaZulu Natal au katika mji wa Johannesburg. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Afrika Kusini kwa rais wa zamani kuhukumiwa kifungo gerezani. Mahakama ya Katiba ya Afrika Kusini iliamua kwamba Zuma alikaidi agizo la mahakama ya juu zaidi nchini humo na kukataa kushirikiana na tume ya uchunguzi. Katika uamuzi uliokuwa mkali, mahakama hiyo imesema kwamba Zuma alionyesha dharau kwa mfumo wa mahakama, hali ambayo ina athari kubwa kwa sababu ya nafasi yake na pia ushawishi alionao kama rais wa zamani wa nchi hiyo. Serikali ya Eswatini imekanusha ripoti kwamba Mfalme Mswati wa tatu ameikimbia nchi hiyo kufuatia makabiliano kati ya vikosi vya usalama na waandamanaji. Mfalme huyu aliripotiwa kutoroka nchini kufuatia mapigano kati ya vikosi vya usalama na waandamanaji wanaopinga ufalme katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Ningependa kuchukua fursa hii kuhakikishia Emaswati kwamba na jumuiya yote ya kimataifa kwamba Mfalme Mswati wa tatu yuko chini ama yuko huku nchini na anaendelea kuongoza kwa kushirikiana na serikali kutimiza malengo ya ufalme, ilisema taarifa ya kaimu waziri mkuu Themba Masuku. Maandamano dhidi ya mfalme ambaye alichukua usukani miaka 35 iliyopita yalianza mwishoni mwa wiki. Waandamanaji hao wanamtaka Mfalme Mswati aondoke madarakani kama sehemu ya mageuzi ya kidemokrasia.
Pamoja na kufanyika kwa uchunguzi kunradhi, kwa uchaguzi huru. Leo Jumanne, kaimu waziri mkuu ameomba kuwe na utulivu na hali ya kujidhibiti wakati maandamano yakiendelea.
Wakazi wa mji wa Surfside, Florida hapa Marekani walifanya ibada ya kuwakumbuka waliofariki na kuwaombea wale ambao hawajapatikana katika ajali ya jengo lililoporomoka wiki iliyopita. Ibada hiyo ambayo watu walibeba mishumaa ilifanyika kwenye ufukwe wa pwani karibu na mahala jengo lilipoporomoka, ambapo maafisa wanasema hawajampata hata mtu mmoja akiwa hai. Idadi ya waliofariki ni 11 na maafisa wanasema hadi hivi sasa watu 150 hawajapatikana bado, wakati waokozi wakiendelea kuchimba kwenye vifusi vya jengo la Champlain Towers. Jamaa na familia za wale ambao hawajapatikana bado wangali na matumaini na walihudhuria ibada hiyo jana usiku wakiwa kimya na kuweka maua wakifarijiana karibu na mahala ya jengo lilipoporomoka. Timu ya wanasayansi na wahandisi kutoka serikali kuu wameanza uchunguzi wa awali kuweza kutathmini ikiwa kuna haja ya kufanya uchunguzi kamili kujua sababu ya ajali hiyo. Maafisa wa afya wa Afrika Kusini, nchi inayokabiliwa vibaya na janga la virusi vya korona barani Afrika, wametangaza kwamba idadi ya waliofariki na ugonjwa wa COVID-19 imepindukia 60,000. Taasisi ya kitaifa ya magonjwa ya kuambukiza NICD iliyotoa takwimu jana inaeleza kwamba karibu watu 512 walilazwa hospitali jana peke yake na wanafikisha idadi ya wagonjwa wa COVID-19 waliolazwa hospitali kufikia 11,800. Daktari mkuu wa hospitali ya kibinafsi mjini Johannesburg, Elsabe Conradie, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba hali ya wagonjwa ni mbaya zaidi kuliko wale wagonjwa wakati wa mawimbi mawili ya kwanza. Waziri mpya wa mambo ya nchi za nje wa Israel Yair Lapid yuko Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu hii leo, ikiwa ni ziara ya kwanza ya afisa wa cheo cha juu wa Israel kuitembelea taifa hilo la Kiarabu tangu nchi hizo mbili kurudisha tena uhusiano wa kidiplomasia miezi 9 iliyopita. Mazungumzo ya Lapid na mwenyeji wake Sheikh Abdullah bin Zayed yanatarajiwa kuzingatia juu ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili, masuala ya Mashariki ya Kati na suala la Iran, nchi ambayo mataifa hayo mawili yanaichukulia kuwa ni tishio kwa ukanda mzima. Umoja wa Falme za Kiarabu na Israel zilikuwa na shaka na mkataba wa nyuklia kati ya Tehran na mataifa makuu yaliyofanikiwa kupitia utawala wa Obama. Mara tu baada ya kuwasili, Lapid amefungua rasmi ubalozi wa kwanza wa Israel katika taifa la Ghuba mjini Abu Dhabi, akiwa pamoja na waziri wa vijana na utamaduni wa Umoja wa Falme za Kiarabu Noura Al-Akabi. Na Marekani imetoa mwongozo mpya wa usafiri kwa kuwashauri wa Marekani kutosafiri katika baadhi ya nchi za Kiafrika pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu. Na kwa upande wake Ureno, Hispania na Hong Kong zikitangaza masharti mapya kwa wasafiri kutoka Uingereza, wakati mataifa ya dunia yakikabiliana na kuenea kwa aina nyingine ya virusi vya korona vilivyogunduliwa kwanza nchini India. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani iliongeza kiwango cha masharti ya kusafiri kufikia daraja la 4 cha kutosafiri kuelekea Umoja wa Falme za Kiarabu, Liberia, Uganda, Msumbiji na Zambia. Wakuu wa Abu Dhabi, mji mkuu wa UAE, wametangaza kwamba sehemu kubwa ya maeneo ya umma yatafunguliwa kwa watu wenye ushahidi kwamba wamechanjwa. Moscow pia imetangaza masharti kama hayo, wakati Hong Kong ikitangaza inawapiga marufuku wasafiri kutoka Uingereza.
Ni sauti yake Idi Ligongo akituletea mkusanyiko wa habari mbalimbali za dunia. Hivi tunavyozungumza pia taarifa kutoka huko Florida bado wanasubiri kujua ni nini ambacho kinaendelea baada ya jengo kuporomoka. Tunapumzika kidogo, usiondoke kando ya televisheni yako kwani tutarejea. Tuna mengi ya kukuarifu katika sehemu ya pili ambapo pia tutakuletea makala ya afya. Usiondoke.
We make a difference when we unmask terror.
When we explain the impossible. When we confront an uncertain future. When we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili, jiji kuu la Marekani, Washington DC. Angalau nchi 20 barani Afrika ziko katika wimbi la tatu la kutisha mno la maambukizi ya COVID-19 kwa mujibu wa taarifa za hivi punde kutoka kituo cha udhibiti wa magonjwa barani Afrika CDC. Mkamiti Kibayasi anayo ripoti kamili.
Virusi vinaenea kwa kasi zaidi kuliko wakati wa wimbi la pili kulingana na Africa CDC. Zaidi ni kwamba vituo vya matibabu vinazidiwa. Afrika inashuhudia ongezeko la asilimia 30 ya kesi mpya ikilinganishwa na wiki iliyopita. Wakati huo ni asilimia 1 pekee ya watu barani humo wamepata chanjo kamili, anasema John Nkengasong, mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Africa CDC.
We are running a race behind time.
Tunaharakisha kasi hii ambayo tupo nyuma kwa sababu janga hivi sasa lipo mbele yetu. Wacha niweke wazi juu ya hili. Hatuwezi kushinda juhudi hizi barani Afrika, hatuwezi kushinda mapambano barani Afrika dhidi ya virusi hivi. Kwa hivyo haijalishi kwangu wakati huu kama chanjo ni kutoka COVAX au kutoka popote duniani.
Wiki moja iliyopita imekuwa ngumu kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni hata baada ya kufunga shughuli zote za umma nchini humo kufuatia ongezeko kubwa la maambukizi pamoja na vifo vya COVID-19. Kile kinachowapa wasiwasi maafisa wa afya pamoja na rais nchini humo, pamoja na hayo, ni aina mpya ya virusi vya Delta vinavyosababisha kifo vimegundulika kwanza nchini India, ambavyo vimeingia katika vizazi vyote na matabaka ya kijamii. Kiwango dhaifu cha chanjo huko Afrika Kusini kinalaumiwa kwa kuchangia kuongezeka kwa virusi hivyo. Nchi hiyo imekuwa na uhaba wa chanjo kati ya uelewesho mwingine. Wiki iliyopita wanachama wa Economic Freedom Fighters EFF waliandamana kwenda ofisi za mamlaka inayohusika na udhibiti wa bidhaa za afya mjini Pretoria nchini Afrika Kusini kudai taasisi hiyo iharakishe uidhinishwaji wa chanjo ya Sputnik V kutoka Russia na chanjo ya Sinovac kutoka China, anasema Vuyani Pambo, msemaji wa Economic Freedom Fighters.
We're dying in numbers. We're tired of seeing our loved ones die like flies.
Tunakufa kwa idadi kubwa.
We're going to stand up and demand a vaccine.
Tumechoka kuona wapendwa wetu wanakufa kama nzi.
We're going to stand up and demand Sputnik V, which we know very well has got an efficacy of 97%.
Tutasimama na kudai chanjo. Tutasimama na kudai Sputnik V ambayo tunajua vizuri kwamba ina ufanisi wa asilimia 97.
We want the Sinovac. We have seen what happens in China.
Tunataka Sinovac. Tumeshuhudia kile kilichotokea China.
In China, as we speak right now, 800 million people have been vaccinated.
Nchini China hivi tunavyozungumza, watu milioni 800 wamepata chanjo. Hakuna kinachotokea kwa watu hao, wanatembea bila kuvaa barakoa.
Nothing is happening to those people. They are walking around without masks. Why should we act like there is no solution when there is a solution?
Zimbabwe ilipokea takriban dozi 500,000 za chanjo ya China ya Sinopharm dhidi ya COVID-19 ambayo itasaidia nchi hiyo ya kusini mwa Afrika kuimarisha chanjo yake. Shinikizo litatoa ulinzi unaohitajika dhidi ya ongezeko jipya kwa mashambulizi, kulazwa hospitalini na vifo wakati wimbi la tatu linashika kasi. Huku chanjo bado ni hiari kwa kila mtu, baadhi ya makundi hivi karibuni yanaweza kulazimishwa kupata chanjo. Huyu hapa Dr. John Mangwiro, naibu waziri wa afya nchini Zimbabwe.
We are going to say, if you really want to be selling at your marketplace or to be where you are, you need to be vaccinated.
Tutasema ikiwa kweli unataka kuuza kwenye soko lako au mahala ulipo, unahitaji kupewa chanjo.
We definitely need to see that you have a certificate for you to continue doing that business.
Kwa kweli tunahitaji kuona kuwa una cheti chako cha kuendelea kufanya biashara hiyo.
We do not want any Zimbabwean to be a risk to another Zimbabwean.
Hatutaki Mzimbabwe yeyote Awe katika hali ya kuhatarisha maisha ya mwingine.
Shirika la habari la Associated Press AP linaripoti kwamba uchambuzi wake wa hivi karibuni kuhusu vifo vya COVID-19 unaonyesha kwamba karibu vifo vyote vilivyotokea ni kwa watu ambao walikuwa hawajachanjwa. Shirika hilo la habari limetoa matokeo ya tathmini yake ni onyesho kubwa la jinsi chanjo zilivyokuwa na ufanisi. Kwa kuongezea, AP ilisema vifo kwa siku vinaweza kuwa sifuri kama kila mtu anayestahiki kupata chanjo amepata.
Shukran sana Mkamiti Kibayasi. Kwingineko, kamati ya turathi za dunia ya shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO itakutana mwezi ujao kujadili maeneo gani mapya yapatiwe nafasi katika orodha maalum na yapi yaondolewe. 7 yanatarajiwa kuongezwa kwenye orodha hatari ya Umoja wa Mataifa na mawili huenda yakafutwa kabisa, huku hatua za kibinadamu na majanga ya asili yakitishia maeneo haya maalum. Harrison Kamau anaisoma ripoti kamili.
Piramidi ya Giza ni moja ya maajabu saba ya kale hapa duniani. Pia moja ya maeneo zaidi ya 1100 yaliyopewa hadhi maalum ya turathi za dunia na UNESCO. Orodha ya turathi za dunia inajumuisha maeneo ya asili na kitamaduni ambayo yameangaziwa kulingana na thamani yake isiyo ya kawaida kwa ubinadamu wote. Baada ya janga la COVID-19 kusababisha kufutwa kwa mkutano wake mwaka wa 2020, kamati ya turathi za dunia ilitarajiwa kukutana nchini China mwezi ujao kuamua maeneo yapi mapya ni vyema yaongezewe katika orodha. Hata hivyo, kikao pia kitajadili maeneo ya sasa ya turathi za dunia ambayo yanaonekana yako katika tishio. Katika ripoti iliyotolewa wiki iliyopita, UNESCO ilipendekeza kwamba maeneo saba ni vyema yajumuishwe katika kile kinachoitwa orodha hatari, ambapo yanaelezwa yanakabiliwa na hali ambayo yanaweza kuharibiwa na sababu ambazo awali zilifanya yapatiwe hadhi hiyo. UNESCO pia ilipendekeza kwamba maeneo mawili yaondolewe kutoka kwenye orodha ya turathi za dunia moja kwa moja. Ni hatua ambayo si ya kawaida na kwa kweli ni nadra sana kwa maeneo ambayo yanakabiliwa na hatua hiyo katika kikao kimoja.
Delisting actually should never occur, because the duty is given to us, meaning the whole international community, meaning you and me, everybody on this planet, that we need to preserve those sites, which are so unique, so special.
Kuondolewa katika orodha kwa hakika kamwe hakutakiwi kutokea, kwa sababu sisi tumepewa wajibu. Inamaanisha kwamba jumuiya yote ya kimataifa, maana yake mimi na wewe, kila mtu katika dunia hii, tunahitajika kuhifadhi maeneo hayo ambayo ni ya kipekee, yana thamani isiyo ya kawaida kote duniani.
They have outstanding universal value. So we need to transmit them to the generations which come after. Now, if we propose delisting, it's really a very radical step.
Hivi sasa tunapendekeza kuyafuta. Kwa kweli ni hatua kali.
Maeneo yanayokabiliwa na hatua ya kuondolewa katika orodha ni hifadhi ya taifa ya Selous nchini Tanzania kutokana na ujenzi wa bwawa kwenye ardhi hiyo, na huko nchini Uingereza kwenye mji wa Maritime Mercantile huko Liverpool. Mji huo umekuwa ni bandari kuu ya himaya ya Uingereza katika karne ya 18 na 19, na majengo makubwa yamejengwa wakati huo kuashiria hilo. Lakini UNESCO imeelezea wasiwasi wake kuhusu maendeleo mapya kwenye maeneo ya huko na kusema majengo ya kisasa yameharibu sura yake.
We don't want to block development, but it really needs to be aligned with the listing of the site.
Hatutaki kuzuia maendeleo, lakini kwa kweli yanahitajika kulingana na orodha iliyopo, na kwa hakika yameshindwa kuwa hivyo huko Liverpool, licha ya majadiliano tuliyokuwa nayo na mji kwa miaka kadhaa.
And that apparently failed to align that in Liverpool, despite the dialogue we had with the city over the years. And that is very regretfully for me.
Inasikitisha sana.
Maeneo mengine sita ambayo yanafikiriwa kuwa katika orodha hatari ni Venice na rasi yake ambayo imeharibiwa kutokana na utalii kupita kiasi, Volcanoes of Kamchatka huko Russia, Budapest ikiwemo kingo ya Danube, Buda Castle Quarter na Andrássy Avenue, turathi ya asili na tamaduni ya mkoa wa Ohrid huko Albania na Kathmandu Valley huko Nepal. Kujumuisha orodha hatari ni hatua ya kuelekea kukamilisha kuondolewa, lakini mapendekezo ya UNESCO ni mapendekezo tu. Ni juu ya kamati yenyewe kuamua iwapo maeneo yote haya ni vyema yawekwe katika orodha hatari au baya zaidi yafutwe kabisa. Kikao kitaendeshwa huko Fuzhou, China na kitafanyika kwa njia ya mtandao kuanzia Julai 16 hadi 31. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Safi kabisa, namuona Hadija Riami yuko tayari kabisa na makala ya afya. Ni kwamba shinikizo la kiuchumi kutokana na janga na masharti zaidi kwenye majimbo kuhusu utoaji mimba yanawasukuma wanawake wengi zaidi, hasa maskini katika jiji hili kuu la Marekani, Washington DC, kutoa mimba. Sasa nimpishe Hadija Riami aisome ripoti ya mwandishi wetu Veronica Balderas Iglesias.
Mwezi Januari pekee kiasi cha masharti 83 yamepitishwa kote katika majimbo 16 ya Marekani, kwa mujibu wa taasisi ya Guttmacher, kundi linalotetea haki za uzazi. Walioathiriwa zaidi ni wanawake weusi, hasa wale ambao hawana ajira kwa sababu ya janga la COVID. Moja, mahitaji ya kutoa mimba yameongezeka sana katika majimbo kama vile Colorado na Washington DC, ambako fursa ya kupata huduma hiyo ni rahisi. Katika mji mkuu wa Marekani, kliniki ya DuPont imeshuhudia ongezeko la asilimia 10 ya wagonjwa kutoka majimbo mengine tangu mwezi Machi mwaka 2020. Nusu ya hao hawana bima na hawawezi kulipia gharama ya mpaka dola 12,000 kwa utaratibu huo. Kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yanajaza mwanya huo. Kwa mmoja wa washiriki na waanzilishi wa kliniki hiyo, Martiza Arias Besmo, anaelezea zaidi.
We collectively, through all the funds,
Kwa pamoja kupitia fedha zote kutoa msaada ambao wanahitaji, sio tu masuala ya fedha, lakini pia inajumuisha usafiri, msaada mwingine, hoteli na kadhalika.
Makundi yanayotetea haki ya kuishi wanataka utoaji mimba upigwe marufuku na kuhamasisha upinzani kwa pendekezo la utawala wa Biden kwa bunge kufuta Hyde Amendment ambayo inapiga marufuku matumizi ya walipa kodi kutumika katika utoaji mimba kwa fedha za walipa kodi. Pia katika bunge wanaopinga dhidi ya utoaji mimba wanapambana na Health Protection Act, sheria ambayo huenda ikarejesha viwango vya utoaji mimba katika majimbo.
Would strike down health and safety protections, would
Itahusu ulinzi kwa afya na usalama, itahusu vipengele ambavyo vinatoa ridhaa, itahusu muda ambao mimba inaweza kutolewa. Sisi tunazungumzia kuhusu kila jimbo katika taifa hili ambazo zina sheria za aina hii.
Katika majimbo ambako kuna viwango vipya vya utoaji mimba, wanaharakati wa haki za utoaji mimba wana wasiwasi sana kuhusu kile kinachoitwa Texas sheria ya Heartbeat ambayo inapiga marufuku utoaji mimba pale inapokuwa na kiasi cha wiki 6. Vyama visivyohusika huenda vikapata haki ya kuwashtaki wanaotoa huduma ya utoaji mimba. Brittany House alitoa mimba mwaka 2012. Ni mfanyakazi wa kujitolea wa kundi linalounga mkono utoaji mimba Planned Parenthood. Anasema unyanyapaa kwa utoaji mimba hasa kwa wanawake weusi, hili linabidi lishughulikiwe.
You don't want women to have abortions, that's fine. However,
Hutaki wanawake watoe mimba, hiyo sawa. Hata hivyo, je, zipo programu za kijamii katika majimbo ambazo zinatekeleza marufuku haya ambayo yanawasaidia wanawake wasitoe mimba? Je, unaongeza mafao, unaongeza huduma za kulea watoto? Unafanya nini kuhakikisha kwamba wanawake hawatoi mimba?
Mwezi Mei, mahakama ya juu ilikubali kusikiliza changamoto ya Mississippi ya marufuku ya utoaji mimba baada ya ujauzito kuwa na wiki 15. Hivi sasa kuna wakonservative wengi, mahakama huenda ikabadili sheria ya miaka 48. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Khadija Riami. Makala ya afya kama ujuavyo mtazamaji hukujia hapa Duniani Leo kila siku ya Jumanne. Kwa hivyo usikose kujiunga nasi wiki kesho kupata mengi zaidi kutoka upande huo wa afya. Naona tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo ya VOA Swahili kutoka hapa Washington DC. Kumbuka tu kwamba unaweza kupata matangazo haya na mengine mengi kwa kutembelea tovuti yetu www.voaswahili.com, na hali kadhalika pia unaweza kufuatilia sisi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza pia kutazama matangazo yetu kwenye ukurasa wa YouTube. Naitwa BMJ Muriithi, kwa heri kwa sasa.